Alhamdulillah, alhamdulillahi alqadim albaqi alwarith alkulli ala alitlaq, thumma as-salatu wassalamu alabadi ala an-nabiy al-mustafa Muhammadin afdal kulli al-khalqi bil ijma'i wal ali wal ashabi wal atba'i wa ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum ilayhi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, nami bila kuisahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika wamefaulu na wamepona wale ambao kwa juhudi zao waliamua maisha yao, nafsi zao, akili zao, fikra zao kuziwekeza katika taa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahala popote, sehemu yoyote, nchi yoyote inapokosa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mahala hapo dhulma hutokea, uharibifu hutokea, mabaya yote hutokea kwa sababu ya kukosa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama lidhalimina min ansar, hakika madhalimu hawana watu wa kuwanusuru, hawana wa kuwanusuru. Hakika madhalimu hawana wa kuwanusuru. Kwa hiyo zangu Waislamu mnaonisikiliza, kama tunaona machafuko yote yanayotokea duniani, watu kugombana, kuhasimiana, kufitiniana, kufanyaje kufanyaje, hii yote ni kukosa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyothibitisha mwenyewe, ni kwamba haimpati mtu ambaye anaidhulumu nafsi yake katika njia zote za dhulma, ambapo uwanja wake mawanja yake ni mapana, haitoshi kueleza katika khutba kwa sababu watu wengi huko. Lakini haya yote yanasababishwa na kuipenda dunia. Haya yote masdari yake, machimbuko yake ni kuipenda dunia na kuiacha akhera. Dunia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutuambia, aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, hivi mnayaridhia ya maisha ya dunia badala ya akhera? Istifham litawbih, Mungu anatayariza, hivi mnayaridhia maisha haya ya dunia, maisha ambayo hayana yoyote, badala ya akhera? Mimi ni ya badali hiyo, lilintiha hatta walamu wa ila wa min wabahu yufhimani badala, min ya badali, kwa maana tunayaridhia maisha ya dunia badala ya kuiridhia akhira. Kwa hiyo haya yote tunayaona machafuko, maharibifu, machimbuko yake ni kuyapenda maisha ya duniani badala ya kuyapenda maisha ya akhira. Saidina Ali karramallahu wajha siku moja alisikika akisema, Akiizungumzia dunia ambayo tunayoipenda, anasema dunia jifa, dunia ni mzoga. Adunia jifa, dunia ni mzoga. Tashbihu mbalighi tuifanye, dunia ni kama mzoga, kwa sababu mzoga ni kitu ambacho hakina maana na dunia iko hivyo hivyo. Faman arada minha shay'an falyasbir ala mukhalatati alkilabi, basi yoyote anayetaka katika hiyo dunia kitu chochote, basi asubiri kuchanganyikana na majimbwa na majibwa. Sayyidina Ali ameizungumza dunia hivyo kwamba dunia haina chochote. Pia alipata kusema Sayyidina Ali karramallahu wajha, asema ma nilta min dunyaka fala takthuru bihi far'a, lolote utakalolipata katika dunia yako usikithirishe kwa hilo kufurahi. Wama fataka minha fala ta'sa alayhi huzna, na lolote utakalokufutu wewe katika dunia basi usisikitike juu ya hilo, huznan, kwa kuhuzunika. Waliyakun hammuka fima ba'da almaut, na hiwe huzni yako ni kwa lile linalokuja baada ya mauti. Dunia, ndugu zangu Waislamu, dunia inatoweka. Dunia ni kitu kidogo sana, dunia haipo. Kwa hiyo Sayyidina Ali anasema utakaolipata lolote, umepata cheo, umepata mali, umepata, usikithirishe furaha katika dunia. Na hata kama ukikosa maisha yako yakawa magumu ya shida, usihuzunike. Hamu yako wewe, huzuni yako wewe iwe baada ya kufa. Baada ya kufa itakuwaje? Baada ya kufa ninakwenda wapi? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, katika jumla ya maneno aliyopata kuyasema, siku moja alisikika akisema, kullu yawmin yuqalu mata fulanun wala budda yawman an yuqala mata Umar, kila siku kunasemwa kafa fulani bwana, fulanun qadha nahba, fulani hayupo tena, hatunaye. Kama tulivyohadithiwa au tulivyoelezwa, naona ni jana, kwamba amiri wetu wa Kadiria kwamba kafariki, si ndivyo? Kwa hiyo yanasemwa, anasemwa, anasemwa kila siku, yanazungumzwa maneno kama haya. Asema wala budda yauman an yuqala mata Umar, hapana budi siku moja patasemwa Umar kafa, Umar kafa. Kwa hiyo waliyajua kwamba duniani hapa ni maisha ya kutoweka, duniani si maisha ya kubaki hapa, si maisha ya milele. Kwa hiyo ikawa huzuni yao ni kuhakikisha wanayatengeneza yale yanayokuja baada ya kufa. Lakini imekuwa ni kinyume kwamba sisi tunahangaika sana na dunia, mtu uwe na majumba uwe na nini, inafikia hatua hata muda wa kufanya ibada zako unakukosa. Si vibaya kuwa na mipango, kuwa na mali ni jambo zuri, sababu hata Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaduth, katika kiraa kingine hicho, Ama neema ya Bwana wako fahaduth, izushe neema za Bwana wako zizushe. Kuna fahadith na fahaduth, kiraa kingine hicho. Ama neema za Bwana wako zizushe, na majaliwa neema, nunua viwanja, nunua mashamba, sawa. Lakini pamoja na hivyo, ile neema uliyoipata jaribu kutafuta akhera kwa kutumia neema ile. Sio neema uliyoipata ndio uwe katika neema ile unaimarisha dunia yako, una habari na masala ya akhera. Sayyidina Umar bin al-Khattab siku moja alikishika kipande cha tofali, akasema ya laitani kuntu hadhihi labina, natamani mimi ningelikuwa ni kipande hichi. Laitani lam ukhlaq, natamani mimi nisingeumbwa. Manake nishaumbwa sasa, niko duniani. Baada ya duniani kuna masala ya kufa, sijui nitakachokutana nacho kuko baada ya kufa.
Hamu na huzni ya watu waliokuwa bora na salafu salihi ilikuwa ndio hivyo baada ya kufa. Asema laita ummi lam talidni, natamani mama yangu mimi asingenilizaa. Laitani lam aku shay'a, natamani nisingekuwa chochote. Laitani kuntu nasiyan mansiya, natamani mimi ningelikuwa ni mtu mwenye kusauliwa, nisingelikuwepo kabisa, kwa sababu yanayokuja baada ya kufa ni mambo ambayo yenye kutisha kweli kweli. Ndugu yangu Muislamu, dunia kama dunia, dunia haina chochote, dunia haina chochote kabisa, na dunia inamdanganya asiyejielewa. Dunia inamdanganya asiyejielewa. Dunia ni mbaya, dunia si nzuri kabisa. Dunia ndio imesababisha dunia, kwa kuipenda dunia ndio haya yote mabaya tunayaona, watu wanauana, watu wanafanya. Kwa hiyo ni vyema ndugu yangu Muislamu, kila muda unaopata uweze kuutumia vizuri. Kullu lahdhatin fil hayati kanzun la yatakarraru, kila kitambo katika uhai ni hazina isiyojirudia. Ukipata kitambo kidogo na afya njema, basi tengeneza ibada zako kwa ajili ya kukusaidia kwa kile kinachokuja baada ya kufa. Ndugu zangu Waislamu, almuhimu ni kutengeneza amali zilizokuwa bora kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pale Mayahudi walipoenda kumuuliza masala Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mungu anamwambia Mtume, fahkum bainahum bima anzala Allah, hukumu kati yao kwa kile ambacho alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe. Wala tattabi'i ahwaahum amma jaaka min alhaqi, na wala usifate mapenzi yao hali ya kupondoka kuacha lile ambalo limekuijilia wewe nalo ni haki. Maneno haya yaambiwi Mtume, kuna kitu kinaitwa taarifi hapa. Ina maana si tunaambiwa hata kama ikitokea wewe ni hakimu, unataka kufanya sulhu, unataka kufanya jambo lolote, ina maana usiangalie dunia, hukumu kwa haki. Akaendelea kusema Mungu vipi? Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kwamba kila wamoja katika nyinyi, kila wamoja tumewajalia katika nyinyi sheria na njia iliyokuwa wazi. Masala haya ili upate kunielewa vizuri, tunakuja hapo hapo katika kupenda dunia, kwa sababu hawa Mayahudi kuna wakubwa zao kule, watu watukufu, ina maana walizini, walikuwa wapo katika ndoa. Sasa hukumu ya Taurati inataka mzinifu mwenye mke apigwe mawe mpaka afe. Sasa hawa mabwana walikuwa wanaijua hiyo hukumu hiyo, ikabidi waende kwa Mtume sasa, na Mtume Muhammad sallama akawajibu hivyo hivyo. Kwa hiyo wale wakamwambia, mbona katika Taurati haijaandikwa? Ndio akapatikana Abdullah ibn Salam baada ya Ibn Suria kuisoma, alipofika katika kipengele hicho akakificha, akakiziba na mkono, kwa sababu Abdullah ibn Salam ni mmoja katika wanachuoni wa Kiyahudi, wanachuoni wa Kiahlul Kitabi wale. Kwa hiyo akawa ameiweka vizuri sana. Sasa anaambiwa bwana Mtume atakapohukumu basi hahukumu kwa haki, ndio tunavyoambiwa sisi, kwa maana tusiipate dunia. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, lau angelitaka Mwenyezi Mungu angekujalieni umma mmoja, kwa maana ikawa sheria yenu ni moja. Maana katika sheria ya usul ile kalma ya tauhidi wote ni sheria moja tu ile ile, lakini katika furuu hizi ndio tumetofautiana. Kwa nini sasa Mungu asema walakin liyabluwakum fima atakum, lakini apate kukutia nini Mwenyezi Mungu katika yale aliyokupeni. Ina maana Mungu atupe mitihani, maana pia hata katika duniani hapa tupo katika mitihani. Sasa anasemaje Mungu? Fastabikul khairati, mkishajua haya basi zifanyeni haraka kheri, yafanyeni haraka kuiendea mambo ya kheri. Ila Allahi marji'ukum jamia, ni kwa Mwenyezi Mungu tu kurejeshwa nyinyi nyote kwenu.
Ila Allahi marji'ukum jami'an, kwa Mwenyezi Mungu tu kurejea kwenu nyote. Faunabiukum bima kuntum fihi takhtalifun, Mwenyezi Mungu atakupeni habari katika yale ambayo mliokuwa mkikhtalifiana kwa kule kuwalipa baada ya kuwafufua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dunia ni kitu cha kukiangalia sana. Dunia isikupumbaze, dunia isikufanye ukashindwa kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, wa qala ta'ala fi kitabihi al-muhkam al-aziz al-hakim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu llahi wassalamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati. Ndugu zangu Waislamu, dunia ni mbaya sana. Inatakiwa muda utakaoupata katika dunia, inatakiwa muda huo uufanyie kazi, muda huo uupatie faida kwa ajili ya kile kinachokuja baada ya kufa. Ayamu dahri thalatha, masiku ya zama ni matatu, kwamba zama ina siku tatu tu. Yaumun madha la yaudu ilaik, ni siku iliyopita irudi kwako. Manake Ijumaa ya leo ikipita hujaifanyia chochote hairudi tena. Wa yaumun anta fihi la yadumu alaik, na siku ambayo wewe upo katika siku hiyo haidumu juu yako. Kwa hiyo ukipata fursa uweze kuifanyia kazi. Wa yaumun mustaqbil la tadri ma haluhu wala ta'rifu man ahlu, na siku inayokuja haujui ni ipi hali yake wala hujui ni nani mtu wake, kwamba hali yake itakuwaje ikija. Je, utakuwa na afya nzuri kama uliokuwa nayo? Au hujui mtu wake ni nani? Ikija hiyo siku pengine labda utakuwa umekufa au imekuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupatie faida katika muda uliokuwa nao duniani hapa. Ni fursa adhimu sana ya kuweza kuitengeneza akhira yako kabla haijafika siku ambayo bakati aini wa haka laha bukaha wama yughni albukau wala alawilu, kwamba mtu mmoja anasema bakati aini, limelia jicho langu, wa haka laha bukaha, na ni haki kabisa jicho langu kulia, wama yughni albukau wala alawilu, lakini hakutoshelezi kule kulia wala kupiga mayowe. Kwa hiyo tengeneza amali zako njema katika dunia na uweze kuzipatia faida. Almautu la budda minha fasta'idda lahu, kifo hapana budi katika hicho kifo. Fasta'idda lahu, fasta'iddi lahu, fanya maandalizi kwa ajili ya kifo. Isikupumbaze dunia ukawa ni mwingi wa kutafuta mali, ni mwingi wa starehe za dunia. Dunia hii ni ya muda mfupi tu, dunia hii ni ya muda mfupi, itakwisha. Fasta'iddi lahu, jiandae bwana, fanya maandalizi kwa ajili ya kufa. Innal labiba bidhikri lmauti mashghulun, aka mtu mwenye akili zilizokuwa timamu, haiwezekani kwamba mtu mwenye akili timamu akapumbazika na hii dunia, akapumbazika au akapata ladha na maisha haya ya dunia.
Akapata ladha ya maisha haya ya dunia, minaturabi ala khaddaihi maj'ulu, wakati mtu huyu anajua kabisa ipo siku mimi nitafukiwa katika mchanga. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo, ndugu zangu Waislamu, machafuko yote tunayaona haya duniani yanatokea, madhara yake ni watu kuipenda dunia na kuisahau akhera na kuona kwamba watu hawa wataishi milele na milele, lakini uhalisia hauko hivyo. Si kwamba kuna Saidina Umar walipokuwa wakiogopa wakizungumza maneno magumu kama hayo, kama alikuwa si majasiri. Hapana, waliona mbali, waliona mbali sana, na si natakiwa tuone mbali kweli kweli. Na kipimo cha kwamba tumeiridhia akhera kuliko dunia, jamani, huwa napenda kulisema sana hili jambo. Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, dunia inapokwenda ni mbaya sana. Dunia ni mbaya, tunakuelekea ni pabaya. Ukiangalia wenyewe wachunguzi wa mambo wanasema takriban miaka ya 1920 na huko ndipo dunia kidogo maadili yake yalipoanza kuharibika. Miaka hiyo maadili yalianza kuharibika. Ina maana dunia bado ikiwa ndogo sana, baadhi ya maeneo mengine hayajafikika. Sasa watu wanatumia kila aina za mbinu kuweza kuutoa Uislamu wako wewe na maadili yako mazuri katika kifua chako. Wanatumia vipi? Maanake tunaletewa maendeleo. Kadri maendeleo yanavyozidi kuja, basi na sisi ndipo tunapopoteza dira zetu. Nitoe kitu kimoja ambacho nahisi kama hutonielewa sana, lakini ukaa vizuri utanielewa. Yamekuja mambo ya simu leo, kuna mitandao mashallah, kuna magurupu ya WhatsApp, yapo magurupu ya kiilmu, magurupu ya ilmu ya dini, watu wanasomeshana fani mbalimbali. Lakini hili pamoja na hivyo kuna faida kubwa sana, lakini madhara yake ni makubwa sana. Usomaji wa haya magurupu kwanza unamjalia kijana anakuwa ni mvivu. Si anajua hata nisipofanya bidii kwamba nitakuta si voice zipo, nitaenda kurudia hivi na hivi. Kwa hiyo tunakuta baadaye tunakuja kutengeneza na kupata wanawachuoni wasio fiti katika masala mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo tunaacha pia sisi kusoma, kuwafuata mashehe. Usomaji wa kumfuata shekhe huu ndio usomaji. Huku kwenye WhatsApp iwe ni ziada tu, ndugu zangu Waislamu. Kwa tunakuta baada ya miaka kadhaa hatuna wanachuoni wenye kufiti. Tunahitaji baadhi ya mambo hapa. Kwa mfano, unaweza ukaenda mahala jua hakuna, pengine labda mvua imenyesha mwezi mzima, pengine hakuna hata saa, hakuna hata redio. Umeona eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya ibada zitakushinda, au pengine labda hakuna jua, saa zipo, tukukadirie saa zipo, lakini jua hauna, jua halipo, labda mwezi mzima mvua imepiga, na wewe ni mgeni na pale hakuna wataalamu. Haya, utafanyaje sasa? Ni kama isiposomeshwa ilmu ya miqati, kama una ilmu ya miqati, kwa hiyo utakuja kufeli. Kwa hiyo ukiwa na ilmu pia itaweza kusaidia. Tukija katika mirathi, ndio kabisa kabisa mirathi inaleta shida. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maendeleo kadri yanavyozidi kuja ndivyo yanavyokuja kuubomoa Uislamu na kuharibu mfumo uliokuwa mzuri kabisa. Leo hii tunasema tunashindana katika maendeleo, tunasomesha sana watoto wetu, lakini madrasani hawapo, hawaji. Mimi ni mwalimu wa madrasa, hakuna mtoto anayesoma akafikia kiwango fulani cha kuweza kutekeleza ibada yake kwa namna inavyotakiwa. Na tunaposhindwa kusomesha watoto tunatengeneza madhara mabaya sana baadaye. Kila kukicha tunaona watu wanagombana misikitini. Hili nalisema wazi kwa sababu katika YouTube pia yapo. Watu wanagombana misikitini, wanagombania misikiti. Na ukiangalia hawa wanaogombania misikiti ni watu ambao pengine hawafiti, hawana taaluma za dini hizo. Watu wenye taaluma za dini wapo. Kwa hiyo tusipowasomesha watoto wetu vizuri, wakasoma vizuri, yatakuja kuwa ni madhara makubwa kuliko hata haya tunayoyaona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuitazameni sana akhira yetu, tuiangalie vizuri akhira na tuifanyie kazi akhira. Dunia ni ya kupita hii. Somesha mwanao, atakuwa injinia, atakuwa nani, atalipwa mshahara hata milioni 10 baada ya kufa. Wewe dini hujamsomesha, unasaidika vipi? Kwa hiyo tuwasomeshe pia watoto wetu.
Wajue dini yao. Na mtoto akisoma dini akawa na dini, huyu atakufaa sana wewe na atakujua kama wewe ni baba. Lakini mtoto akiwa ana dini, dini hana, ana hela zake, utakuja kuzeeka wewe umsumbue akupeleke huku kwenye vituo vya kulelea watu wazima huku, anaona kama unamletea mambo ambayo hayaeleweki. Lakini mtoto kama ana dini yake iliyokaa vizuri, pia ni faida kwako wewe, kwa sababu atakulea, atajua huu ni mzazi wangu, nitakaa naye vipi, nitamhudumia vipi. Kwa hiyo atakuwa hivyo. Kwa kumalizia ni aya niliyosema, jamani, Mungu anasema aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, hivi kwa nini mnaurizia uhai wa dunia badala ya akhira? Katika mambo yaliyokuwa mazuri kabisa na bora katika siku ya Ijumaa ni kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.